Nataka niwachie ujumbe ufuatao, na huu ni kwa vijana, kina mama na wazee. Sawa? Mheshimiwa Rais Mama Samia ndio rais wa nchi sasa.
Ndio.
Sawa? Hakuna mjadala mwingine. Unapokuwa umepewa maelekezo ya serikali, usipokee maneno ya vijiweni. Ukipokea maneno ya vijiweni utagombana na serikali.
Ndio.
Na serikali huwa haishindwi. Tumeelewana? Sisi kazi mliofanya nzuri ni kuchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi hapa, kuchagua Mheshimiwa Tabasamu hapa kama mbunge, na Mheshimiwa Rais ameleta hapa viongozi wengine wa serikali, ameleta hapa mkuu wa wilaya asimamie ilani ya uchaguzi, na kuna viongozi wa chama. Kwenye siasa ni kama kuchumbia. Ukimwona binti mzuri, mpo wanaume wawili mnamtaka wote, inabidi msiliane kete. Uongo kweli?
Kweli.
Kila mwamba ngozi huvutia kwake. Kwa sasa hivi rais ni Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio bottom line. Haya maneno mengine hayo ni maneno. Ukweli ni kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan, na ndio amiri jeshi mkuu, ndio na komandi vyombo vyote tunapozungumza hapa mpaka baadaye. Kwa hizo zingine ni story, lakini chama chenye serikali ni Chama cha Mapinduzi. Kwa CCM wakijadili, watajadili namna ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Vyama vingine watajadili namna ya kukwamisha utekelezaji wa ilani. Hivi ni vitu tofauti. Kwa ukiwa kwenye vijiwe, wewe unajua unamsikiza nani anasema nini. Upinzani wangependa CCM na serikali waharibikiwe ili uchaguzi ujao waseme walioahidi hawakutekeleza. Rais Samia ameagiza tutekeleze ahadi za wananchi, tutoe huduma ili uchaguzi ujao ukiuliza tunakuonyesha. Na tabasamu na kuahidi Mheshimiwa mbunge, shemeji yangu, uchaguzi ujao utakuwa unavuka hapa hivi, utakuja kuonyesha kwenye uchaguzi. Nasema hilo David kwa niaba ya serikali kama naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Tutaweka hapa kivuko kwa sababu tunataka pesa. Watu watalipia, hawatapanda bure. Tutoe huduma na uchumi ufunguke eneo hili. Lakini mheshimiwa mbunge na diwani hapa angalau waendelee kupiga makofi, si ndio? Mambo yataenda sawa sawa. Tunataka rais akija uchaguzi ujao anakuwa anaonyesha matukio. Hamkuwa na kivuko, tulileta kivuko. Hamkuwa na barabara, tulileta barabara. Hamkuwa na shule, tulijenga shule. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Kazi. Kazi. Unajua mnafahamu fisi. Fisi akimwona binadamu anatembea, unaenda hivi, anasubiri mkono udondoke. Chadema watasubiri sana. Sisi tumepuyanga pale miaka 10 nchi tumekanyaga soli zilikatika, hatukuona chochote. Sasa wanasikia wanaongea ongea, sema jamaa hawa, yaani mimi nipo hapa wapate tena. Watasutakaza. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, kimsingi ni kwamba wala sio na hofu. Kama tunaendelea tumeshakubaliana tunaleta hapa feri, lazima barabara itengenezwe. Kwa hiyo pia ni kichocheo kikubwa, kwa sababu kisha watu wakishuka hapa, sikutakuwa na magari.
Ndio.
Cha muhimu tu ni mkurugenzi aje hapa waanze kupanga eneo hili lisijengwe kiholela, pia waweke ile master plan ya kuonyesha kwamba ni mji mkubwa baadaye ujao. Watu waweke maeneo vizuri, kama ni majengo jengo vizuri. Mtu atakuja hapa na mzigo wake atachelewa kidogo, atalala hapa, atachangia kodi na maisha yataendelea. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tukileta feri, barabara hii itatengenezwa. Na meneja TANROADS amesikia. Kwa hiyo kuanzia leo wakapange bajeti.
Ndio.
Sio lazima wajenge kwa lami. Kukwangua na kifusi na kurekebisha mashimo mashimo yale. Tukileta kivuko watu wanakuja na wote ipango kufanya kazi hiyo. Bahati nzuri wote hao mheshimiwa ni wa kwangu. Na wanajua si wewe cheki. Kwa hiyo ameshaelewa. Huu ujumbe umeshafikia, watajipanga. Tunapoandaa kuleta feri hapa, maana yake wao wajiandae kuandaa barabara yetu ipitike, kwa sababu watu watashusha mzigo hapa mkubwa, pamba itapita hapa na wananchi watashuka hapa kwenda maeneo mengine.
Watendee haki. Naombeni wananchi wala msiwe na wasiwasi. Waziri amesikia, na waziri ni mchapakazi. Na bahati mbaya sana tulikuwa kule tunadanganya watu, tukaunda serikali imeshindikana, ndio maana tumerudi kwenye serikali ya CCM. Pigieni makofi. Alikuwa ni katibu wa CCM wa mkoa wa Tanga, akaacha kazi hiyo ya CCM akaja huku kuja kutafuta nchi kwa kupitia Chadema, tukakosa. Na mimi nilikuwa diwani, nikaacha udiwani nikaja huku kutafuta nikakosa. Sasa leo nimekuja kutafuta ubunge, nimeupata. Kwa nini nifanyie mchezo? Mimi nafanya kazi. Asanteni.